الذي يحب التوابين ويحب المتطهرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل مظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko tarehe 2 mwezi wa SHA'BAN mwaka 1446 Hijria. Na jambo nzuri ndugu zangu ni jana kuamkia leo mwezi ilionekana dunia nzima, ikawa usiku wa kuamkia Ijumaa ilikuwa ni tarehe 1 SHA'BAN dunia nzima. Na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo, na tunatarajia Ramadhani vile vile tutafunga pamoja dunia nzima na tutakula Idi pamoja dunia nzima, na hivyo ndo namna inavyotakana kuwa. Lakini ndugu zangu, ilipokuwa inaingia mwezi wa SHA'BAN, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana saumu katika hii mwezi. Alikuwa akifunga sana kama anavyoelezea Usama bin Zaid, anamwambia Mtume an Usama bin Zaid radhiyallahu anhu an Rasulillahi, Usama bin Zaid radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulallah lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min SHA'BAN. Usama bin Zaid anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, sijawahi kukuona wewe unafunga saumu za sunna katika miezi mingine kama unavyofunga katika mwezi wa SHA'BAN. Na ni kweli Mtume sallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa SHA'BAN kama anavyoelezea Bi Aisha katika hadithi ambayo ni sahih. Bi Aisha radhiallahu anha anasema, ma raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin qat illa fi Ramadhan. Bi Aisha anasema sijawahi kumuona Mtume anafunga mwezi ulokamilika, mwezi mzima, isipokuwa Ramadhan. Ramadhani ndio mwezi wa pekee ambaye Mtume amefunga mwezi mzima. Lakini Bi Aisha anasema wama raaituhu akthara siyama min fi SHA'BAN, na sijawahi kumuona Mtume anazidisha kufunga saumu za sunna ndani yake kama anavyofunga katika mwezi wa SHA'BAN. Mtume alikuwa anafunga sana katika mwezi wa SHA'BAN kama anavyoelezea Bi Aisha, alikuwa akifunga sana mpaka tukifikiri kwamba Mtume hatokula tena, na akianza kula katika mwezi wa SHA'BAN anakula mpaka tunafikiri Mtume hatofunga, lakini alikuwa anazidisha sana saumu katika mwezi wa SHA'BAN. Sasa Usama bin Zaid alipomuuliza Mtume, ni kwa nini wewe unafunga sana katika mwezi wa SHA'BAN? Akatoa sababu ya kwanza. Mtume akataja sababu ya kwanza ni kwa nini alikuwa anafunga mwezi wa SHA'BAN sana. Akajibu akasema, dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajab wa Ramadhan. Hii mwezi wa SHA'BAN ni mwezi ambaye watu wengi wameghafilika nayo na iko katikati ya Rajab na Ramadhan. Maana yake Rajab inakuja SHA'BAN alafu Ramadhan. Sasa katikati hapa kuna SHA'BAN. Watu wanashughulika na mwezi wa Rajab, wanashughulika na mwezi wa Ramadhan, wanaisahau SHA'BAN ambaye iko katikati ya hizi miezi miwili.
Ndio maana Mtume Muhammad sallam akawa akifunga sana, kwa sababu watu wameghafilika. Na hapa Mtume anatufundisha jamani, ikiwa watu wameghafilika na dini yao, wewe kama Muislamu usighafilike kama wao. Ndio wema waliotangulia wanatafsiri hadithi hii, wanasema kaanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arada an yaqul ya ummati la taghfalu anillahi hina yaghfalu nnasu anhu. Ni kana kwamba Mtume sallam anajaribu kumweleza Zaid bin anajaribu kumweleza Zaid, Usama bin Zaid, na kuwaeleza umma wake, enyi umma wangu jamani, musighafilike na Mola wenu wakati watu wameghafilika na Mola wao. Ikiwa watu wameghafilika, wewe usifanye mambo ya kijinga kama wao. Leo kuna baadhi ya watu malasafu shadid, akikutana na watu ambaye wanaswali, yeye pia anaswali. Wakiwa hawaswali, yeye pia anaacha swala. Ikiwa ni mwanamke anakutana na wanawake ambao wanavaa hijab, yeye pia atavaa hijab. Akiwaona wale wanawake wanatembea uchi, yeye pia anatembea uchi kama wao. Wakifanya baadhi ya matendo ambayo ni haramu, yeye pia atafanya tu. Wakirudi katika njia ya sawa, yeye pia anarudi katika njia ya sawa. Maana yake anafata mkumbo. Wakifanya mambo ya bid'a, yeye pia anafanya bid'a. Akiulizwa anasema hivi ndio namna tuliwakuta wazee wetu wanafanya. Sasa wewe usifanye mambo ya kijingajinga kwa sababu watu wanafanya ujinga. Usighafilike kwa sababu watu wameghafilika. Leo kuna baadhi ya Waislamu malasafu shadid wanajihusisha katika mambo ya riba kwa sababu wamewaona Waislamu naye wanajihusisha katika biashara za riba. Mimi nitaka niwe kama fulani, nitaka nijenge nyumba kama fulani, nitaka niwe na biashara kama fulani. Akiwaona vijana wanacheza kamari, yeye pia anacheza kamari. Akiwaona kijana anatembea uchi, yeye pia anatembea uchi. Kuna baadhi ya watu hapa wanafuata mila zao, hawajali mambo ya dini yao. Mila wameiweka mbele mwanzo kuliko dini. Yuko tayari kuitupa dini yake kwa sababu ya mila yake, hata kama inakwenda kinyume na dini yake. Kisa na maana nini? Tuliwakuta wazee wanafanya, ndio watu wanavyofanya jamani, wacha tufanye kama wao. Hapa Mtume anajaribu kuwaeleza Waislamu, jamani, msighafilike na Mola wenu wakati watu wameghafilika naye. Wewe kila mara simama upande wa Mungu wako, kuwa upande wa mtume wako, kuwa upande wa dini yako. Angalia hii mambo inamridhisha Mungu, Mungu anayakubali. Usitake kuwaridhisha watu na Mungu mwenyewe amekasirika na haya mambo. Hii ndo sababu ya kwanza ambayo Mtume sallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa SHA'BAN, kwa sababu watu wengi wameghafilika na hii mwezi wa SHA'BAN. Sababu ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamueleza Usama bin Zaid, anamwambia wadhaka shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim. Hii mwezi wa Shaabani ndo mwezi ambayo matendo ya waja ya mwaka nzima, matendo ya watu wote duniani ya mwaka nzima, mazuri na mabaya yalokuwa yakirekodiwa na malaika, faili yake inawasilishwa mbele ya Mungu katika mwezi wa SHA'BAN. Ndio Mtume wa sallam anasema fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, mimi napenda matendo yangu yapelekwe mbele ya Mungu, faili yangu ya matendo yangu yapelekwe mbele ya Mungu nikiwa ndani ya saumu. Wenda nikiwa ndani ya saumu Mwenyezi Mungu atanihurumia. Wenda nikiwa ndani ya saumu Mwenyezi Mungu atanisamehe. Wenda nikiwa ndani ya saumu Mungu atanikubalia. Wenda nikiwa ndani ya saumu Mungu ataniridhia. Ndio maana Mtume Muhammad sallam akawa anafunga sana. Hii ndugu zangu, mwezi wa SHA'BAN kama wanavyosema Waingereza ni mwezi wa financial year. Hisabu ya mwaka nzima ya matendo yako na yangu, mazuri na mabaya, faili yake inawasilishwa mbele ya Mungu. Ndio unaona hapa ndugu zangu, lazima tufahamu kwanza, mambo yote ambayo tunayafanya sisi yanarekodiwa na malaika. Mwenyezi Mungu anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hajatamka mtu jambo lolote isipokuwa kuliani kwake kuna malaika anaitwa Raqib na kushotoni kuna malaika anaitwa Atid.
Huyu wa kuliani anaandika mema yako ambayo unayasema na kuyatenda, na huyu wa kushotoni anaandika maovu yako. Baadaye usije ukakataa kwamba haya mambo wallahi mimi sijaweza kuwafanya, sikuyafanya haya, hii faili si yangu, hii jina inafanana na yangu tu, ushahidi wa kutosha upo. Na hapa ndugu zangu tupate kufahamu, pamoja na kwamba malaika wanaandika, mimi na wewe tumeachiwa huru. Mlinzi na askari wa matendo yako ni wewe mwenyewe, hujawekewa mtu wa kukuchunga. Ndugu zangu, ukifanya mabaya ni wewe, na ukifanya mazuri ni yako wewe, na malaika wanaandika tu. Wewe leo salati dhuhuri ni raka 4, ukaamua kuswali raka 3, hakuna mtu atakuuliza, hakuna mtu amekusimamia akakwambia bwana, mbona umeswali raka 3 hapa, inatakana uswali raka 4. Ni wewe mwenyewe. Saumu mtu anafunga kuanzia alfajiri mpaka magharibi, ukaamua imefika saa 10 bwana, umechoka, unasikia saumu kali, ukaamua kula, ukajifungia ndani ya rumu, ukapakia, ukala sawa sawa, hakuna atakayekuuliza. Saumu ni yako wewe. Adhkar ambazo umewekewa 33, nyingine umewekewa 100, ukaamua kufanya 10, nyingine ukaamua kufanya 50, ni yako wewe. Umeshaelekezwa njia ndo hii, wewe ndo askari wa matendo yako. Umekula halali ni yako wewe, umekula haramu yote yatakuja kudhuru wewe, lakini upate kujua malaika wanaandika yote haya. Ndo hapa tukataja katika darasa zilizopita ndugu zangu kwamba matendo yote ambayo tunayafanya sisi, mazuri na mabaya, yanapelekwa mbele ya Mungu katika vipindi vitatu kwa mujibu wa hadithi: kwa siku mara mbili, na kwa wiki mara mbili, na kwa mwaka mara moja katika mwezi wa SHA'BAN. Kwa siku mara mbili, naye ni katika salati alfajiri na salati alasr. Kama vile wewe unapofanya biashara unafunga hesabu ya siku, umeuza kiasi gani, umenunua bidhaa ngapi, umetumia kiasi gani, imebakia ngapi, faida ni ngapi, kwa siku unafanya hesabu. Basi ndo hivyo hivyo, kila siku hesabu yako inapelekwa mbele ya Mungu, wakati wa alfajiri na wakati wa alasiri. Ndio Mtume sallam anasema yataaqabuna fikum malaikatun bil-layl wa malaikatun bin-nahar wa yajtami'una fi salati al-fajri wa salati al-asr thumma ya'ruju alladhina batu fikum fayasaluhum wa huwa a'lamu bihim kayfa taraktum ibadi fayaquluna taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Wanapeana zamu malaika miongoni mwenu, yataaqabuna fikum, malaika wa mchana na malaika wa usiku, na wanakutana katika salati alfajri na salati alasr. Maana yake mlipofika salati alasri, wale malaika walipochukua zamu wakati wa alfajiri wakiandika matendo yetu mazuri na mabaya, inapofika alasiri wanachukua zile matendo wanapeleka kwa Mungu, kisha malaika wengine wanakuja wanachukua zamu pale, na hawa naye watakaa wakiandika matendo yetu toka alasiri mpaka wakati wa alfajiri. Ikifika alfajiri tena wao wanachukua zile matendo wanapeleka, na malaika wengine wanakuja wanachukua zamu pale. Kisha Mtume wa sallam anatoa mfano, anasema thumma ya'ruju alladhina batu fikum fayasaluhum wa huwa a'lamu bihim kaifa taraktum ibadi. Wale malaika wanapopeleka matendo yetu wakati wa alfajiri, yale matendo ambayo wameandika toka alasiri mpaka usiku yote, wanapeleka mbele ya Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu anawauliza hawa malaika, na ila hali ya kuwa anawajua vizuri sana binadamu, viumbe vyake. Yasaluhum wa huwa a'lamu bihim. Mungu anatujua vizuri sana ndugu zangu, hana haja ya ripoti ya malaika ndo apate kujua wewe na mimi tumefanya nini. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuhu illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wa indahu mafatihul ghaib Mwenyezi Mungu ana ufunguo wa mambo yote yaliyofichika. Anajua kila kitu, mpaka yale vitu yote ambayo ni maji maji duniani na zile zote ambazo ni kavu, mpaka ile mbegu iliyopandwa katika ardhi itatoa matunda kiasi gani, itawalisha watu wangapi, itawasaidia watu wangapi, itawatajirisha nani na nani, mpaka yale matawi ambayo yanadondoka kutoka juu ya mti. Kwa saa sasa hivi ni saa 1:30 usiku. Sasa hivi saa 1:30 usiku duniani yamedondoka matawi mangapi kutoka juu ya miti kiasi gani? Mungu anajua yote hayo. Kwa hivyo anatujua vizuri sana. Wa ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur. Mwenyezi Mungu anajua uhaini wa macho na kilichofichika ndani ya nyoyo. Yale mambo ambayo hujafikiria kuyafikiria bado Mungu ashajua wewe unataka kufikiria nini. Anajua kila kitu ndugu zangu. Mbali si binadamu tu, mpaka viumbe wengine, samaki wote baharini. Unajua hii bahari, hii dunia, 75% ya hii ulimwengu dunia ni maji, ni bahari, mito na mingineo. 25% ndo nchi kavu ambao unaona mchanga na milima na mawe. 75% ni bahari na maji. Samaki wote ambao wanaishi kwenye bahari Mungu anazijua, na kila mmoja anampa riziki yake. Mabilioni na matrilioni ya samaki kila aina, na Mungu anajua nani amemdunga nani, samaki gani amemkula nani, amemdhulumu nani, na viumbe wengine wote, wanyama duniani, wadudu, mimea, ndege, majini na malaika. Mungu anawaona wote hawa kwa wakati mmoja, na anajua kila mmoja anafanya nini hapa duniani. Anajua kila mmoja anafanya. Kwa hivyo hana haja hapa, anawauliza malaika kuonesha tu utendakazi wake, namna anavyofanya kazi. Fayasaluhum wa huwa a'lamu bihim, anawauliza malaika na yeye anawajua vizuri sana hawa binadamu katika ardhi, nani amefanya nini, nani amesema nini. Kaifa taraktum ibadi, mumewawacha waja wangu vipi huko duniani? Malaika wanamjibu Mwenyezi Mungu, wanamwambia taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun, tumewawacha sasa hivi wanaswali salati alfajri na tuliwakuta wakiwa wanaswali salati alasri. Ndio unaona umuhimu wa salati alfajri na salati alasri, ndugu zangu, katika swala zote vile vile. Hizi swala Mtume sallam, jambo la kwanza anasema man salla albardaini dakhala aljanna, mtu yoyote atakayeswali vibaridi viwili ataingia peponi. Vibaridi viwili maana yake ni salati alfajri na salati alasr. Na hii swala mbili ndio swala ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu ameapia ndani ya Qur'ani. Mungu ndani ya Qur'ani hajawahi kuapa na wakati wa dhuhuri wala swala ya dhuhuri, hajaapia salati al-maghrib na isha, lakini ameapa na wakati wa alasiri, akasema wal asri innal insana lafi khusr, kuonesha uzito wake. Ameapia salati al-fajri, wakati wa alfajiri, wal fajri wa layalin ashr. Mungu anaapia kuonesha uzito wa wakati huu. Ndugu zangu, leo malasafu shadid, kuna baadhi yetu sisi Waislamu, mtu matendo yake anawasilishwa mbele ya Mungu wakati wa alfajiri, faili yake inapelekwa mbele ya Mungu na yeye bado amelala. Bali kuna baadhi ya watu faili yao inapelekwa mbele ya Mungu wakati wa alfajiri na wakati wa alasiri, na yeye yumo ndani ya maasi, wala haula wala quwwata illa billah. Ndio unaona imepatikana katika salafu na salih ridwanullah alaihim, ilipokuwa inaingia wakati wa alfajiri na wakati wa alasiri, mtu yuko nyumbani kwake anaanza kulia ovyo tu. Mke wake anamuuliza, mume wangu unalia nini jamani? Nini ambayo inakusumbua? Nikusaidie vipi? Anamwambia mke wake, wallahi matendo yangu sasa hivi yanawasilishwa mbele ya Mungu ya siku nzima, sijui Mungu atanikubalia, sijui Mungu ataniridhia, sijui Mungu atanisamehe, sijui Mungu atazitupa ama itakuwaje. Watu wanalia jamani, wewe uko wapi? Kwa siku mara mbili na kwa wiki mara mbili, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Katika hadithi ambayo ni sahih, Mtume sallam anasema tu'rad a'malu nnas fi kulli jum'atin marratayn, yawm al-ithnain wa yawm al-khamis, fayughfar likulli 'abdin muslim illa rajulun bainahu wa baina akhihi shahna fayuqalu utruku hadhaini hatta yafia wa fi riwaya hatta yastaliha. Mtume sallam anasema matendo ya waja yanawasilishwa mbele ya Mungu kwa wiki mara mbili, Jumatatu na siku ya Alhamis. Ndio Mtume anasema katika riwaya nyingine, fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, mimi napenda matendo yangu yapelekwe mbele ya Mungu Jumatatu na Alhamis nikiwa ndani ya saumu. Ndio maana Mtume sallam akawa anafunga sana saumu Jumatatu na Alhamis. Kisha Mtume akasema inapofika Jumatatu na Alhamis, Waislamu wote duniani wanafutiwa madhambi yao, isipokuwa mtu ambaye baina yake yeye na ndugu yake, baina yake yeye na jamaa yake, baina yake yeye na Muislamu mwenzake, wana utesi, wana ugomvi, hawasemezani, hawatoleani salamu, hawazungumzi, isipokuwa watu wawili hawa. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, hawa watu wawili waacheni mpaka siku ambao watakuja kupatana. Matendo ya waja, watu wanasamehewa madhambi yao isipokuwa wawili hawa walokosana. Ndio unaona ndugu yangu, usijaribu kumkosea mtu hapa duniani. Wacha watu wakukosee wewe, utafaidika. Matendo yao mema siku ya Kiyama utachukua wewe, na maovu yako watapandikiziwa wao. Leo watu duniani wanakosana kwa makosa madogo madogo tu, mpaka mtu anangojea mmoja aje aanguke ndo ahudhurie kwenye mazishi yake. Ndugu na ndugu hawasemi, mjomba na shangazi hawasemi, Muislamu na Muislamu mwenzake hawasemezani. Na wengine wamekosana miaka nyingi sana. Kuna ndugu mmoja amekosana na ndugu yake, watoto wakaingilia, wajukuu wakaingilia, vita vikubwa ya ajabu. Ikapita zaidi ya miaka 20, 30. Mmoja katika wale mandugu anaulizwa na mashehe, mlikosania nini nyinyi? Ule bwana anajibu, wallahi, anasema hata nimeshasahau tumekosania kitu gani. Imepita miaka nyingi kwa kweli, bado mnaendeleza ugomvi tu jamani. Na ndio unaona inapotokea matatizo kama haya, si watu wasameheane. Mwenyezi Mungu anasema isuluhishwe. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Mapote mawili ya waumini, inawezekana waumini wa kweli mu'minun wakakosana. Wacha Waislamu wa kawaida, wao ni waumini wa kweli, wakakosana wakawa hawasemezani. Wakitokea kwamba wamekosana, suluhisheni baina yao. Maana yake watu waweke kikao, mashehe waitwe, wazee wenye hikma waitwe, kila mmoja ataje makosa ya mwenzie na kila mmoja azungumze, atoe kilichoko ndani ya moyo wake, kisha kila mmoja aelezwe makosa yake na asirudie tena, alafu ndo baadaye watu wasameheane. Sasa si kama leo wanavyosuluhisha baadhi ya watu, wanakuja mtu na mke wake wamekosana, mtu na ndugu yake, wanasema basi bwana, yamekwisha, haina haja Tusameheane, tukumbatiane, tuyagange yajayo, yaliyopita si ndwele. Haiendi hivyo ndugu zangu. Sasa bado yanabaki ndani ya nyoyo. Yule aliyofanya hii makosa bado atakuwa na ile makosa yake na itaendelea kurudia tena, alafu baadaye ndo watu wapate kusuluhisha matatizo yao. Kwa hivyo ndugu zangu, siku ya Jumatatu na Alhamis, matendo yetu ya wiki nzima inapelekwa mbele ya Mungu, na katika mwezi wa Shaaban ambaye tuko ndani yake leo tarehe 2, matendo yetu yanawasilishwa mbele ya Mungu. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, mimi napenda matendo yangu yawasilishwe mbele ya Mungu nikiwa ndani ya saumu. Ndugu zangu, wema waliotangulia wanaeleza sababu ya tatu ni kwa nini Mtume Muhammad sallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban. Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban kujiandaa nayo kwa ajili ya Ramadhan, istidad li Ramadhan. Mtume alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban kwa ajili ya kujiandaa na Ramadhan. Ramadhani yataka maandalizi ndugu yangu, na maandalizi ya Ramadhani ni mtu kuzidisha ibada ambazo alikuwa anazifanya.
Kama vile matendo mengine yataka maandalizi. Maandalizi ya swala ni wewe kuja msikitini mapema, ukatawadha mapema, ukaingia ukaswali sunna ya kablia, ukaingojea ile swala tu. Hata kama unaingojea peke yake ni maandalizi ya swala hiyo. Maandalizi ya haji, ukaisomea ibada ya hija, masharti yake ni yapi, nguzo zake ni zipi, mambo gani ambayo inatengua hija ya mtu, kuna haja aina tatu, mimi nakwenda kufanya haja aina gani? Hii ni maandalizi ya haji. Unapotaka kuoa kuna maandalizi, unapotaka kufungua biashara aina yoyote kuna maandalizi, na ibada zingine zote unapotaka kuyafanya yana maandalizi yake. Basi ibada ya saum maandalizi yake ni mtu kuzidisha ibada kabla ya Ramadhan. Maandalizi ya Ramadhan sio mtu kubeba chuma wala kufanya press ups. Hii ina wakati wake ndugu zangu. Lakini maandalizi ya Ramadhani ni mtu kuzidisha ibada ambazo anazifanya kabla ya Ramadhani. Ndio unaona ilipokuwa inaingia mwezi wa SHA'BAN, kama anavyoelezea Abdullah ibn Umar, kuna baadhi ya masahaba ridwanullah alaihim walikuwa wanaiita hii mwezi wa SHA'BAN shahrul qurra, mwezi ya watu wanaosoma Qur'an. Walikuwa wakisoma sana Qur'ani katika mwezi wa SHA'BAN, na wakifunga sana saumu za sunna, na wakiamka tahajjud, wakiswali kwa wakati, subhanallah, na kufanya khairi zingine, wakijibidiisha sana. Imepatikana katika salafu na salih ridwanullah alaihim, ilipokuwa inaingia mwezi wa SHA'BAN, kuna baadhi ya watu wanafunga biashara zao. Sasa ni wakati wa maandalizi mpaka baada ya Ramadhani. Anajishughulisha na ibada mbalimbali. Hata Ramadhani inapoingia, ile joto ya ibada inakuwa ndani ya damu yako. Kwa nini sisi wengi wetu hapa hatuathiriki na Ramadhani, ndugu zangu? Ni kwa sababu maandalizi haikuwa sawa. Wengi wetu sisi hapa tunaanza Ramadhani kwa nguvu, na ndivyo inavyotakana kwa kweli, tuanze kwa nguvu na tumalize kwa nguvu zaidi, kwa sababu kheri ya Ramadhani yote inapatikana mwisho mwisho wa Ramadhani. Sasa leo tunaanza kwa nguvu, misikiti inajazana, darsa inajaa, tarawih inajaa, Qur'ani kila mmoja wetu anasoma, mashallah, watu wanajirekebisha tabia zao. Baada ya wiki unaanza kuona watu wanaanza kuzidiwa na nguvu. Ikifika siku 10 watu wameshaanza kuchoka, siku 15 inaonekana wameshindwa, watu wanaanza kuregeza kamba, Qur'ani tena wasomi, tarawih inapungua watu, darsa inapungua watu, misikitini inapungua watu. Na ikifika mwisho mwisho Ramadhan, sasa ndo kabisa watu wanaonekana wameshakwisha kabisa, wanaanza kuhesabia masiku tu, imebakia siku ngapi. Lakini angalia hadithi aliyoipokea Bi Aisha radhiallahu anha, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ashrul awakhir shadda mizarah wa ahya laylah wa ayqadha ahlah. Mtume sallam ilipokuwa inaingia 10 ya mwisho Ramadhan, sasa ndo alikuwa na kaza mkanda. Maana yake sasa ndo ibada inaanza, na akihuisha usiku kucha katika 10 ya mwisho yote alikuwa halali, na akiamsha familia yake. Sasa ili tuweze kuathirika na Ramadhan hata baada ya Ramadhan, ndugu yangu, maandalizi ni lazima ianze kuanzia sasa, na kama hujaanza basi kuanzia sasa. Tuko hapa msikitini ndugu zangu, tuanze kurekebisha baadhi ya mambo. Tuhakikishe kwamba swala zote tano tunaswali msikitini kwa jamaa, tena ikiwezekana katika safu ya mbele. Sunna ya kablia na baadia isikupite, salati dhuha isikupite, tahajjud isikupite kwa muda huu. Jitahidi kadri ya uwezo, funga saumu za sunna, soma sana Qur'an, toa sadaka, watendee wema wazazi wawili, fanya ya kufanya ambao unayeweza katika hii mwezi ndugu zangu. Hata Ramadhani inapoingia, ile joto ya ibada itakuwa ndani ya damu yako, na usije ukaona labda siku zimekwisha, SHA'BAN imeshaingia, kwa sababu wema waliotangulia walikuwa wanajiandaa miezi 6 kabla kwa ajili ya Ramadhani. Bado mwezi mmoja, nafasi bado iko ndugu zangu, kama wanavyosema Waingereza, last minute can save a man. Dakika za mwisho zinaweza kumwokoa mtu. Usione wakati umepita ndugu zangu, anza kurekebisha tabia zako kuanzia leo. Na ndio unaona hapa ndugu zangu, katika maandalizi ya Ramadhani nitataja baadhi ya mambo.
Kwanza, kila mmoja wetu atubie madhambi yake kuanzia sasa. Hii ni moja katika maandalizi ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, na tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyinyi nyote kwa pamoja, enyi waumini wa kweli. Hii aya inawahutubia, inawazungumzia watu ambao ni mu'minun, waumini wa kweli, wanaambiwa watubie madhambi yao. Wale Waislamu wa kawaida wanafaa kutubia vipi? Ikiwa mu'minun ndo ambayo wanashika dini wanatakana watubie, ina maana wale Waislamu wa kawaida wanatakana watubie zaidi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini nyie, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kisawasawa. Kama wanavyosema mufassirun, wa taubatan nasuha alla ta'ud ila dhanb. Toba ya kisawasawa, toba ya ukweli ni mtu kutia azma kwamba mimi sitorudia tena madhambi. Hiyo ndio toba ya kisawasawa, kwa sababu toba ina masharti manne. Kwanza, uache ile madhambi ambayo unayafanya unapotubia, uache. Pili, uyajutie. Annadamu tauba, kujuta peke yake ni tauba hiyo. Umwambie Mwenyezi Mungu, wallahi nilikosea sana, nilifanya mambo ya kijinga, najuta sana ya Allah. Alafu utie azma kwamba sitorudia tena. Hii ndio masharti ya toba. Na ikiwa kuna haki ya mtu umewahi kumdhulumu, umemfanyia mabaya, mrudishie haki yake kabla ya siku ya Kiyama, siku ambayo itakuwa hakuna mtu kukodisha wakili wa kukutetea wala kuhongana. Hakuna kuhongana huko, ni matendo yako mema ndo ambayo itakayechukuliwa, atapewa huyu bwana ambao ulimfanyia mabaya hapa duniani, na maovu yake utatupiwa wewe, kisha utatupwa kwenye moto wa Jahannam. Si wewe leo unangojea Ramadhani iingie uanze kutubia toba za kijanja janja tu. Unamwambia ndugu yako Muislamu, bana, Ramadhani imeshaingia bwana, tuache sasa turudi kwa Mungu, alafu Ramadhani ikisha tutarudi. Hakuna jambo la hatari kama hili ndugu zangu. Ndio unaona sisi wengi hatuathiriki na Ramadhani kwa sababu wengi wetu hapa, sisi wengi si wa kweli na Mola wetu. Tunamcheza shere Mwenyezi Mungu, tunamuona Mungu ni mjinga sana, kumbe hatujui tunakosea katika maisha yetu ndugu zangu. Na ni kwa nini watu kutubia madhambi yao? Kwa sababu madhambi ndo ambaye inamweka mtu mbali na Mola wake. Madhambi ndo ambaye inakufanya wewe unashindwa kuamka katika salati alfajiri. Madhambi ndo inakufanya wewe unashindwa kusoma Qur'an. Madhambi inakufanya wewe unashindwa kufunga saumu za sunna. Unaona, nikifunga saumu za sunna nitakosa yale madhambi ambayo ninayafanya. Madhambi inakufanya wewe leo unashindwa kuamka tahajjud. Uko radhi kukesha kwenye maasi, lakini wakati wa tahajjud inapita mbele yako na uko macho, wala huwezi kuamka kuswali. Madhambi ndugu zangu, tutahadhari nayo sana. Madhambi ndo ambaye inamtia mtu hofu. Madhambi ndo ambaye inampa adui yako nafasi juu yako. Yahya bin Muadh anasema mtu anamuomba Mwenyezi Mungu amwepushe na maadui zake, na yeye mwenyewe ndo ambaye anawafungulia maadui zake na mahasidi wake mlango kwa madhambi ambaye anayafanya. Na madhambi ndo ambaye inamzeesha mtu kabla wakati wake. Unamuona kijana miaka 25, 30, uso imeshachapa tayari, utafikiri mzee wa miaka 80. Na lao anaoa huyu kijana, mke wake anazaa mtoto, anazaa mtoto na sura za kizeezee. Hujawahi kuona mtoto anazaliwa na tayari sura yake ni mzee? Maasi ndio inafanya mambo haya ndugu zangu. Sasa wacha hii, umefanya miaka mingapi hujatosheka tu? Walipita watu wengi katika hii njia ambayo unaipitia wewe sasa hivi, walifanya hayo machafu ambayo unayafanya wewe, mwisho wao ilikuwa nini? Mwenyezi Mungu anasema katika surati Yasin, alam a'had ilayka ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Hapa ndo mahallu shahid, walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun. Huyu sheitani aliwapoteza watu wengi miongoni mwenu, akamuingiza huyu kwenye riba, akamuingiza huyu kwenye kamari, akawa ameathirika na mziki. Huyu naye akamuingiza katika mambo ya zinaa, na huyu mwingine akamuingiza katika mambo ya kusengenya watu, huyu mwingine akamuingiza katika mambo ya ulevi na mengineo. Baada ya mmoja wenu kupotea hapa duniani katika mambo alikuwa anayafanya katika machafu, afalam takunu taqilun, jamani nyinyi hamkutumia akili zenu? Kumbe mwisho wa mtu anayefanya madhambi mwisho wake ni hii. Hamkutumia akili zenu jamani. Siku ya Kiyama Mungu hatomwambia mtu kwamba sijui atoe bakora mchape naye mtu, hapana. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha alyawma bima kuntum takfurun. Hii ndio moto ya Jahannam ambayo ilikuwa tunawakatazeni jamani, tunawatahadharisha usiku na mchana. Kwa hivyo jambo la kwanza ya kufanya kabla Ramadhani haijaingia, ndugu zangu, tuweni wakweli na Mola wetu. Wa in sadaqu llaha lakana khairan lahum, watu wakiwa wakweli na Mola wao, hii ndio itakuwa ni kheri kwa wao. Na wewe weka nia safi, kuwa mkweli na Mola wako. Mimi bwana nimeshachoka, nataka kuacha, na Mungu atakutolea njia. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wanaustahidi kuja upande wetu, kufata maamrisho yetu, kufata sheria zetu, tutawaonesha njia ya kutokea mpaka mwisho watafika. Kisha jambo la pili, ndugu zangu, katika maandalizi ya Ramadhan ni kila mmoja wetu hapa amuombe Mwenyezi Mungu sana amfikishe katika mwezi wa Ramadhan. Tumuombe Mungu sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atupe nafasi nyingine katika hii Ramadhani ambayo iko mbele yetu, kama walivyofanya wema waliotangulia wakimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ballighna li Ramadhan, Mwenyezi Mungu tunakuomba utufikishe katika mwezi wa Ramadhan. Imepatikana katika baadhi ya wema waliotangulia na baadhi ya ulama wakimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma sallimna li Ramadhan wasallim Ramadhana lana watasallamahu minna mutaqabbala. Mwenyezi Mungu tufikishe katika mwezi wa Ramadhani kwa salama, na uifikishe Ramadhani kwetu sisi katika hali ya salama, na utuwezeshe sisi kufanya matendo mema ndani ya Ramadhani, na utukubalie katika njia ambayo ni ya salama. Na sisi sote tuliokuwa hapa ndugu zangu, tuna matarajio makubwa kwamba hii Ramadhani tutaifika ndugu zangu. Tuna matarajio makubwa sana, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupatia nafasi nyingine tena. Semeni amin ndugu zangu. Lakini wema waliotangulia na baadhi ya wanazuoni wametugawa sisi ambaye leo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhan makundi manne. Nataka mnisikize kwa makini sana. Kundi la kwanza, kuna watu miongoni mwetu ndugu zangu, hatujui ni nani, wanaomuomba Mwenyezi Mungu awafikishe katika mwezi wa Ramadhani katika mwaka huu, na hii Ramadhani hawatoifika, hawatopewa hii nafasi tena. Kuna watu tayari wameshaondoka miezi 6 kabla, wengine wameondoka miezi 5 kabla, wengine miezi 3. Kuna wengine wataondoka bado mwezi, wengine wataondoka bado wiki 3 kufika Ramadhan, bado wiki 2 kufika Ramadhan, bado wiki kufika Ramadhan. Kuna watu wataondoka duniani bado siku 3 kuingia Ramadhan, wengine bado siku 2, wengine bado siku 1 kuingia Ramadhan na ataondoka duniani. Maana yake atafariki na ataondoka hapa duniani. Na kuna watu miongoni mwetu wataondoka hapa duniani wakati itakapotangazwa mwezi. Inatangazwa mwezi na wao naye wanaanguka chini, wanafariki. Kama tulivyoona mwaka jana, kuna watu hawakuifika Ramadhan, na mwaka huu vile vile kuna watu tayari Mungu ameshawaandaa hawatoifika Ramadhan. Kundi ya pili, kuna watu miongoni mwetu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhan, na hii Ramadhani wataifika na watafunga, lakini hawatomaliza. Kuna watu katikati yetu hapa watafunga Ramadhani siku moja tu na wataaga dunia. Kuna wengine katikati yetu watafunga siku 2, wengine siku 3, wengine wiki, wengine wiki 2, wengine siku 20. Almuradi hii Ramadhani hawatoimaliza.
Kama vile tulivyoona mwaka uliopita na miaka zilizopita, tuliwazika wengi ndani ya Ramadhani. Na ndio hivyo hivyo, kuna baadhi yetu hapa tayari sanda yao imeshashonwa na makaburi yao imeshachimbwa na wao wenyewe hawana habari. Na kundi ya tatu ni wale ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhan, na Ramadhani wataifika na watafunga Ramadhani mpaka mwisho, na watakula Idi na familia zao, na watafunga saumu ya sita. Lakini Ramadhani ya mwaka ujao hawatokuwepo hapa tena. Hii ndio itakuwa nafasi ya miongoni mwetu ya mwisho. Kama vile tulivyoona mwaka jana tulikuwepo na watu na walikula Idi na sisi, na mwaka huu hawapo. Na ndio hivyo hivyo, kuna watu miongoni mwetu watafunga mpaka mwisho, na Ramadhani ya mwaka ujao hawatokuwepo tena. Na kundi la nne, kuna watu miongoni mwetu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhan, na wataifika Ramadhan na watafunga Ramadhani mpaka mwisho, na watakula Idi na familia zao, watafunga saumu ya sita, na Ramadhani ya mwaka ujao bado watakuwepo tena. Sasa sisi sote tuliokaa hapa na wengine ambaye hawapo hapa duniani, hatujui nani amepangiwa nini baada ya masiku chache kutoka sasa hivi. Na tumepangwa sisi sote katika orodha ya kundi gani? Katika watu ambaye hawatopewa hii nafasi tena, ama katika kundi ambayo watapewa hii nafasi lakini hawatomaliza, ama katika kundi ambayo watamaliza lakini mwaka ujao hawatokuwepo, ama ni wale ambaye bado mwaka ujao watakuwepo tena. Na lau kila mmoja wetu anaulizwa hapa, ndugu zangu, katika makundi manne haya, wewe ungependa kuwa katika kundi gani? Bila shaka kila mmoja wetu atajibu, atasema ningependa kuwa katika kundi la nne, maana yake mwaka ujao pia niwepo. Lakini hakuna anayejua hiyo. Ndio unaona ndugu yangu, ukipata nafasi kama hii itumie kana kwamba ni nafasi yako ya mwisho, labda haiwezi tena kurudi katika maisha yako. Wewe usifikiri kwamba hii maisha ambayo unaishi sasa hivi utaendelea kuishi hivi kila siku, ukajiona wewe bado ni kijana mdogo, una afya nzuri, huna maradhi yoyote, una nguvu za mwili, mashallah, maisha yako mazuri, huna tabu yoyote, ukachukulia kwamba hichi ndio kipimo cha kumpima naye mtu kuendelea kuishi. Mtu kuwa kijana ama yeye ana uzima wa afya, hana maradhi yoyote, si ishara kwamba ataendelea kuishi. Na mtu kuwa mgonjwa mahututi, mzee, si ishara kwamba atakufa. Wa kam min sahihin mata min ghaflatin wa kam min maridhin aasha hina dahrin. Wangapi wangapi walikuwa ni wazima na afya zao na wakafa ghafla, na ni wangapi wangapi walikuwa ni wagonjwa wazee wengine wakaishi miaka na vikaka. Mwenyezi Mungu anasema wama kana li nafsin an tamut illa biidhnillahi kitaban muajjala, hakuna nafsi itakufa ila kwa wakati wake, na kila mmoja Mungu amempangia wakati wake, na hatujui itakuwa ni wakati gani, katika hali gani, siku gani, mahali gani, katika umri gani, hakuna anayejua hiyo. Ndio unaona ndugu zangu, ukipewa hii nafasi tena, hii Ramadhani iko mbele yetu, basi itumie kana kwamba haitorudi tena. Panga mikakati kisawasawa sana ndugu zangu. Na unaona Saidina Ali radhiallahu anhu ana maneno mazito sana ambayo anayataja kuhusiana na masala haya. Saidina Ali anasema, ya man bidunyahu inshaghal wa gharrahu tulul amal الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. يا من بدنياه انشغل وغره طول الأمل الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. يا غافلا أين العمل المال غرك والأمل Ajdaduna kullu rahal, halla tadhakkarta al-ajal, halla tadhakkarta al-ajal. Ya ghafilan aina al-himam, ya ghafilan aina al-himam, i'qif li rabbika la tanam, aina alkhalaiq wal umam, lillahi aadu la jadal, lillahi aadu la jadal. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu anasema, ewe ambaye unaishughulikia hii dunia hii, ewe ambaye unaikimbiza ulimwengu na kuishughulikia usiku na mchana, kwa kweli mali yako imekughuri, mali imekudanganya wewe kwamba utaishi milele. Mali imekughuri na ukaona mimi nitaendelea kuishi bado, niko na afya nzuri, nitaishi tu. Lakini mauti inakuja ghafla, na kaburi ni sanduku ya matendo yetu yote ambayo tunayafanya mazuri na mabaya. Ewe uloghafilika wewe, iko wapi matendo mema ambayo Mwenyezi Mungu anatarajia kwako wewe? Iko wapi matendo mema ambayo Mola wako anatarajia kwako wewe? Kwa hivyo hii dunia imewameza watu ndugu zangu, na wengi wameshaondoka, na mimi na wewe tutamezwa lini na hii ardhi, na tutaondoka katika hali gani? Ndugu zangu, wakati umeshanikata, lakini nitamalizia hapa kwa nukta mbili. Nukta ya kwanza, tuweke mikakati maalum kabla Ramadhani haijafika. Katika hii Ramadhani utafanya ibada kiasi gani? Weka ratiba ndugu zangu. Katika hii Ramadhani inshallah, mimi ikifika swala zote tano nitakuwa nikiswali katika msikiti fulani, nitasikiza darsa katika msikiti fulani, nitaswali tarawih kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika msikiti fulani, nitasoma Qur'ani kiasi fulani. Ikiwa mwaka jana nilisoma mara moja, inshallah mwaka huu nitamaliza mara tatu. Na ikiwa mwaka jana nilimaliza mara tatu, inshallah mwaka huu nitamaliza mara nne. Weka mikakati ndugu zangu, tuikaribie Ramadhani ilhali ya kuwa tuna mipango maalum mpaka namna utakavyotoa sadaka katika hii mwezi wa Ramadhani. Unajua hapa mwanzo ndugu zangu, lazima kila mmoja wetu kwanza, mbali na ibada mbalimbali, apange ratiba maalum ya Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Qur'ani imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambaye Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Kwa hivyo nitakana tuwe karibu sana na Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani zaidi kuliko miezi mingine, kuliko miezi mingine. Tujikaribishe zaidi kwenye Qur'an kwa kusoma sana Qur'ani, kwa kuelezana Qur'ani, kwa kuwaidhiana kuhusiana na Qur'ani, kukaa katika halaka za Qur'an, tuelimishane mambo ya Qur'an, tupate kuisikiza sana Qur'an katika mwezi wa Ramadhani, tuisuhubiane na Qur'ani ndugu zangu. Na wallahi yeyote ambaye atakayesuhubiana na Qur'ani katika maisha yake na ndani ya Ramadhani akafanya zaidi, huyu amefaulu ndugu zangu, fi dunya wal akhirah. Na ndio unaona kama wanavyosema wema waliotangulia, hii Qur'ani iliteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ikaifanya Ramadhani kuwa ndo mwezi bora kuliko miezi yote, na ndo mwezi wa pekee uliotajwa ndani ya Qur'an kwa jina katika miezi 12 kwa sababu ya Qur'an. Hii Qur'ani iliteremshwa katika usiku wa Lailatul Qadri. Usiku wa Lailatul Qadri ikawa ni usiku bora katika usiku zote kwa muda wa mwaka nzima. Aloiteremsha Qur'ani ni Jibril alayhi salam. Jibril alayhi salam akawa ni malaika bora kuliko malaika wote.
Kwa sababu yeye ndo ambaye alikuwa akipeleka wahi ya Qur'an. Aloteremshiwa Qur'ani ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulillah. Ikamfanya Mtume Muhammad sallam kuwa ni mtume bora, na si mtume bora tu, ni kiumbe bora duniani, khairu khalqillah, kiumbe bora duniani. Kama unavyojua wewe kuna viumbe tofauti tofauti duniani, kiumbe aliyokuwa bora kuliko wote ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Muhammad ya ikhwani, Allahumma salli wa sallim alayhi. Huyu ndio kiumbe bora kwa sababu yeye ndo ambaye ameteremshiwa Qur'an, na hii Qur'ani ikateremshiwa ummati Muhammad, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa ndo umma bora kuliko umma wote. Na mimi na wewe tukijikaribisha na Qur'an, basi tutakuwa ni watu bora kuliko watu wote. Tutakuwa ni watu bora kuliko watu wote, ndugu zangu. Juzi naangalia clip moja, mtoto mmoja wa miaka 3 katika nchi ya Egypt anasoma Qur'ani mpaka analia. Ulimwengu inashangaa, huyu mtoto anajua nini kuhusu Qur'an hata hawezi kutoa machozi. Ikiwa mtoto mdogo wa miaka 3 anaathirika na Qur'ani, wewe kama Muislamu ambaye ni mtu mzima mpaka leo huathiriki na Qur'an, hauisomi Qur'an, haujui kusoma Qur'an, utakuwaje Muislamu wa sawa wewe? Hii Ramadhani ni nafasi nyingine sana tena ndugu zangu ya kurekebisha uhusiano wako na Qur'an. Na baada ya hapo inshallah tutaendelea mpaka mwisho wa uhai wetu. Katika Ramadhani hii tuweke mikakati kwamba inshallah tutaswali tarawih toka mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani. Si leo Ramadhani inapoanza tunajazana misikitini, tarawih inakosa nafasi. Baada ya wiki ile nguvu inaanza kupungua. La, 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 ndugu zangu, inatakana tubadilishe mtizamo wetu juu ya tarawih. Hii ni swala ambayo inaipatikana katika mwezi wa Ramadhani, pamoja na kwamba ni katika qiyamul layl, ni kisimamo cha usiku. Inaitwa swala ya witri, ni qiyamul layl, swala ya tahajjud ni qiyamul layl, na hii ni swala ya tarawih ambayo haipatikani ila katika mwezi wa Ramadhani. Na hii swala namna fadhila yake ilivyokuwa kubwa, lao mtu angelijua basi wallahi asingekosa hata usiku mmoja kukosa tarawih. Lakini baadhi ya watu wanashindwa. Mtu anaswali rakaa 2 ya tarawih anaondoka na kwenda zake. Wengine wanaswali rakaa 4 anaondoka na kwenda zake. Ana mambo yake kule nje ambayo anayafanya, anaacha kitu cha thamani hapa. Ndio unaona Mtume Muhammad sallam alipowaswalisha maswahaba tarawih kwa muda wa siku 3. Siku ya kwanza aliwaswalisha baada ya Isha mpaka nusu ya usiku. Kutoka baada ya Isha mpaka nusu ya usiku. Alipomaliza pamoja na witri, sahaba al-Jalil Ka'b bin Malik anamuuliza Mtume, anamwambia ya Rasulullah, tumeshafika nusu ya usiku, kwa nini tusiendelee mpaka alfajiri? Angalia maswahaba walivyokuwa na himma na hamu na bidii ya kufanya ibada. Sisi leo tarawih ya saa nzima hapa inawatingisha wengi, wanashindwa. Maswahaba walikuwa wako tayari kusimama mpaka alfajiri. Basi Mtume alipoulizwa na Ka'b bin Malik, kwa nini tusiendelee mpaka alfajiri, Mtume alitamka maneno ambayo iliandikwa na inaendelea kuandikwa kwa wino ya dhahabu, si maneno ya kawaida. Tuktab bimai dhahab. Akawaambia Waislamu, innahu man qama ma'a al-imamu hatta yansarifu kutiba lahu qiyamu layla. Mtu yoyote atakayesimama na imam katika swala ya tarawih mpaka imam akamaliza, unaanza na imam na unamaliza na imam katika swala ya witri, utaandikiwa kwamba usiku kucha ulikuwa umesimama ukifanya ibada. Nani katikati yetu hapa anaweza kusimama usiku kucha kuswali? Ndugu yangu, kufanya ibada usiku kucha? Wewe baada ya isha hapa simama hapo uanze kuswali sasa. Unasoma sura ndefu, unainama, unainuka, unakwenda, unarudi mpaka alfajiri. Kuna mtu anaweza hiyo hapa? Hakuna. Lakini swali pamoja na imam katika swala ya tarawih pamoja na witri, utaandikiwa kwamba usiku kucha ulikuwa umesimama hiyo.
mpaka alfajiri. Ndugu yangu, leo mtu anayaacha haya kwa sababu ya kwenda kuangalia mpira, kwa sababu ya kwenda kuangalia baadhi ya mambo, ana mazungumzo kule nje, anakwenda kucheza na simu. Subhanallah, anayaacha vitu vya thamani hapa katika maisha yake ambaye labda haiwezi tena kurudi katika maisha yake. Ndio pale Mtume sallam akasema, man qama ramadhanan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddam min dhanbi, atakayesimama usiku wa Ramadhan, man qama ramadhanan, atakayesimama usiku wa Ramadhan. Na kusimama usiku wa Ramadhan, fuqaha wote, wanazuoni wote wanakubaliana ni swala ya tarawih. Imanan, kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, wahtisaban, na kutarajia malipo kutoka kwa Mola wake. Mimi nimeswali usiku kucha ya tarawih, malipo yangu iko kwa Mungu. Ghufira lahu ma taqaddam min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Angalia fadhila ya tarawih ndugu yangu. Kwa hivyo lazima tubadilishe mtizamo wetu. Kwa wale ambao wana tabia ya kuswali baadhi na baadhi wakaacha, wajue kwamba wanakosea makosa makubwa sana. La mwisho ndugu zangu, katika hii mwezi wa SHA'BAN tuweke mikakati maalum ya kuhuisha sunna moja ndani ya Ramadhan iliyogurwa na Waislamu, nayo ni sunna ya kukaa itikaf katika 10 ya mwisho ya Ramadhan. Kama kuna sunna iliyogurwa na Waislamu wengi duniani, ni Waislamu wengi leo wameacha, na wengine wakadharau, na wengine hawajui masala ya kukaa itikaf katika 10 ya mwisho ya Ramadhan. Mtume sallam alifunga Ramadhani 9 tu katika umri wake, lakini katika miaka 9 yote aliyofunga hajawahi kuacha kukaa itikaf katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Na ile mwaka ambaye Mtume alikuwa anakufia ndani yake alikaa itikaf siku 20. Na Mtume alipofariki, wake zake Mtume, hapo wanakumbusha wanawake wa Kiislamu, wake zake Mtume waliendeleza kukaa itikafu katika 10 ya mwisho msikitini mpaka mwisho wa uhai wao. Na maswahaba naye wakaendelea kukaa itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhan mpaka wakaondoka duniani. Sasa ni nafasi yako wewe na mimi ndugu yangu. Mimi na wewe leo ndugu zangu tumefunga Ramadhani nyingi sana katika umri wetu huu. Kuna watu katikati yetu hapa wamefunga Ramadhani 50, wengine wamefunga Ramadhani 60, na mpaka leo hatujaona umuhimu wa kukaa itikafu msikitini. Tuko mbioni tunakimbia na hatuoni tunakwenda wapi. Biashara ni zile zile, mbio ni zile zile, msikitini, nyumbani, kazini, msikitini, nyumbani, kazini, msikitini, nyumbani, kazini. Mizunguko ni yale yale tu. Kujenga dunia tuko hodari sana, ambapo hatujakatazwa hiyo. Mwenyezi Mungu anasema wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau sehemu yako ya dunia. Fanya kazi, tafuta riziki yako ya halali, lakini isikuweke mbali kiasi ambacho nafasi kama hizi ya mwezi wa Ramadhan na itikafu inakupita kila mwaka, na wewe unaangalia hivi tu mpaka unaondoka duniani. Leo kuna watu miongoni mwetu hapa wanaweza wakafunga safari kwenda katika nchi ya Dubai mara 20 kwa mwaka, anakaa siku 20, wiki 2, mwezi. Anaweza kwenda Thailand, akaenda China. Ikitokea mtu wake amefariki, atafunga kazi muda wa wiki nzima. Kuna harusi ya jamaa yake katika mji fulani ama nchi fulani, atafunga safari, atakwenda, atakaa kule wiki nzima. Lakini hana mawazo, jamani, mimi nafaa kukaa itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Wengi wa Waislamu hawana mawazo hayo. Mtu anafanya biashara mpaka anazeekea hapo, jamani, anashindwa kwenda, watoto wake wanarithi hiyo biashara, yeye yuko tu, anaendelea kuisimamia tu mpaka anaondoka duniani, na haangalii kwamba hii mali yake alikuwa anafaa kuitumia mali yake kujenga nayo akhira yake. Hii mali ndugu zangu tuitafute, lakini isituweke mbali na kheri kama hizi. Na wallahi lao kila mmoja wetu angelijua umuhimu wa itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhan, hakuna mmoja wetu angeweza kuacha hii itikafu katika umri wake. Leo angalia katika msikiti huu wanaoswali hapa labda ni watu 1500, 2000 waswaliji, lakini watakaokaa itikafu katika msikiti huu labda hawatofika watu 10. Wengine wote mpaka leo hawajaona umuhimu. Lakini wallahi lau kila mmoja wetu angelijua ile kheri ambayo anawacha kwenye itikafu. Unajua wewe unapoingia ndani ya msikiti katika 10 ya mwisho ya Ramadhan, unajifungia ndani ya msikiti.
Wewe ni ibada, ibada na wewe. Swala zote tano kwa masaa 24. Utakuwa unaswali katika safu ya mbele nyuma ya imam. Takbiratul ihram haitokupita hata siku moja kwa muda wa siku 10. Sunna ya kablia na baadia utaziswali kila siku. Salati dhuha utaswali mpaka raka ya 8. Utaswali katika swala ya tarawih pamoja na imam pamoja na witri. Kisha tena utasimama katika tahajjud usiku wa manane pamoja na imam, lakini hautorudia witri mara ya pili. Utasoma sana Qur'ani katika siku 10 hizi, ndugu zangu. Nafasi unayo nyingi sana. Katika muda wa siku 10 hii unaweza ukamaliza Qur'ani mara 3 au mara 4 lau utajipinda vizuri.